Siku chache sana zimepita tangu kuadhimishwa kwa siku ya waandishi wa habari ama kwa vyombo vya habari duniani. Ni siku ambayo ni mahususi inayohusisha uhuru wa vyombo vya habari pamoja na wanahabari wote duniani. Katika uhuru katika utendaji wa kazi, uhuru wa kile wanachokifanya, lakini pia uhuru wa kupata taarifa ambazo kwa namna moja ama nyingine zinahitajika ili ziweze kuwafikia ama kufika maeneo husika. Sasa tukiwa tunaadhimisha siku ya wiki tuseme au mwezi wa vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari, imejitokeza hali ambayo ni ya kudharauliwa ama tuseme ni changamoto kwa baadhi ya waandishi wa habari. Of course ni kitu ambacho tumekuwa tukipitia kwa muda mrefu na ni mara nyingi watu wengi wamekuwa wakilalamika kesi za namna hizi, hasa kutoka kwa watu maarufu na wale mashuhuri. Wamekuwa wakiviona baadhi ya vyombo vya habari si kitu wala si chochote, hasa pale ambapo wanakuwa aidha na majina makubwa ama na nafasi kubwa, si serikalini ama katika jamii kwa ujumla. Hiki kimejitokeza kwa Diamond Platnumz, moja kati ya icon ya muziki wa Tanzania, CEO wa Wasafi Classic Baby kwa maana ya WCB, lakini pamoja na Wasafi Media. Tunafahamu Tulia Marathon ilifanyika Mbeya kuanzia tarehe 5 na kilele ikiwa ni tarehe 6, ambako asilimia kubwa ya familia ya Wasafi walikuwa Mbeya wakiongozwa na CEO mwenyewe Diamond Platnumz, lakini pamoja na wasanii wenzie ikiwemo pia na wafanyakazi wa Wasafi Media. Ni ishu ambayo ilikuwa ni kubwa kwa namna moja ama nyingine, si ishu ndogo hata kidogo, kwa sababu iko wazi ushawishi na nguvu ya Diamond Platnumz katika hamasa. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu lengo kubwa ama lengo kuu la hiyo marathon limetimia, na mbunge wa Mbeya mjini ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia alikuwepo naye kwenye hizo jogging na wamefanya marathon kwa amani kabisa. Lakini kilichojitokeza ni baada ya story ambayo imesambaa. Of course ni moja kati ya kitu ambacho kimehuzunisha wanahabari wengi sana. Kwa mfano ukipita Bongo Trending habari amesema mwanahabari wa online TV ya huko Mbeya SDP Mbeya ameposti na kusema jana Diamond Platnumz alivyofika Mbeya aliwaambia hawawezi kumfanyia interview mpaka media yake ya Wasafi imfanyie kwanza. Basi wakakubali. Ile cha kushangaza, baada ya kumaliza na media yake wakawa wananyimwa haki ya kumfanyia interview, kama sio huyo mtangazaji kupambana na hapo kwenda kusogea kwenye video inavyoonekana, basi isingewezekana kabisa. Na ishu kubwa ambayo wengi wameenda nayo ni ile hashtag ya usikate tamaa, pambana mpaka hatua ya mwisho. Ukipita kwenye post ambayo ameiweka huyo jamaa ambaye anajulikana kama SDP Mbeya, yeye aliweka wazi kwamba itizame hii story alafu angalia na hiyo video. Akashare video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz hataki kabisa kuzungumza na baadhi ya wanahabari ambao walikuwepo hapo airport. Lakini kilichoandikwa ni kwamba, na nukuu, alipowasili Simba timu yake na timu yake jana airport, tulipewa utaratibu kwamba waanze kufanya interview kwanza na media yake ya Wasafi, alafu sisi tutafuata. Sawa, tukakubali. Basi bwana, baada ya kumaliza na Wasafi, unaambiwa wakaanza kukaza, hawataki kufanya interview bila ya huyo jamaa vocalisa SDP kukaza hivi, interview hii isingepatikana kabisa. Na hii ndio tunaiita kupambana, force mpaka iwe, hakuna kufeli, usikubali haraka haraka, usikubali kufeli, unakubali vipi kirahisi na kadhalika. So of course ni kipande kifupi ambacho kimetembea sana katika mitandao ya kijamii kinachoonyesha dhahiri namna gani ambavyo Diamond Platnumz alishindwa kuheshimu na kuthamini umuhimu, nguvu na waandishi wa habari ambao wamejitoa kwenda kumpokea. Basically tangu Diamond Platnumz awe na kituo chake huwa hafanyi interview na watu wengine, hiyo iko wazi na tunafahamu. Lakini kwa mujibu ama kwa Event ilikuwa imempeleka licha ya Wasafi ku take over, na yawezekana pia Tulia labda aliwapa Tulia Ackson aliwapa ile uhuru wa kuhold kama main host wa hiyo content, yawezekana, lakini bado unapotua katika mji wa watu, watu wanapokuja kukupokea, ikumbukwe pia Mbeya ni miongoni mwa maeneo ambayo yeye kama Simba Diamond Platnumz ana mashabiki huko. Mashabiki zake ni karibia pande zote za nchi, hakuna sehemu ambako afahamiki. Inapokuja wasaha ama nafasi, unashindwa kuzungumza na watu ambao tayari wapo kwa ajili ya kukupokea na huenda wanataka wafahamu mawili matatu ambayo ndio wanaulizwa zaidi na wale wanaweza wakawa ndio mashabiki zako, wafuasi wako, lakini watu wako wa karibu katika muziki wako, lakini wewe unashindwa kuonyesha ushirikiano na unashindwa kuwapa nafasi ama kutowathamini vile inavyohitajika. Sidhani kama inaweza ikawa ni nafasi sahihi na rahisi sana kwa upande wako katika kutoboa. Ni wazi kila mmoja anahitaji tundu hilo na kila mmoja anahitaji content yake, kwa sababu ni msanii mkubwa, anajulikana vema na ni icon ya Tanzania. Ikumbukwe hivi karibuni alikuwa Ujerumani ambako show yake pia iliahirishwa katika eneo ambalo mwishoni kabisa anapotakiwa kupanda jukwani, mashabiki walikuwa wamejitokeza katika tamasha hilo, wakaja kuambiwa kwamba Diamond Platnumz hawezi kuperform katika usiku huo mwishoni kabisa, na vurugu of course kwa baadhi ya mashabiki zilijitokeza. Diamond Platnumz alishare katika ukurasa wake wa Instagram kwamba haikuwa kosa lake na yeye mwenyewe analaumu promoter ambaye alikuwa amempa kibali ama I mean alikuwa amempa mwaliko wa kwenda kufanya naye ama kutumbuiza huko Ujerumani, kwamba mpaka siku ya show inafika alikuwa hajashughulikia vibali vya kumruhusu kufanya kazi akiwa ndani ya Ujerumani. Tunafahamu kwamba mtu anapotoka nchi moja kwenda nyingine, huwezi ukaingia katika nchi husika na kufanya shows ama kufanya shughuli zako iwe za kikazi, soka, muziki na vitu vingine vyovyote ambavyo vinahusiana na sanaa ama michezo pasipokuwa na kibali maalum cha ufanyaji kazi katika nchi husika. Otherwise uwe mzawa ama na uwe na uraia wa nchi hiyo. Na kuna baadhi ya nchi ambazo pia haziruhusu uraia pacha ikiwemo Tanzania, lakini pia kuna nchi ambazo zinaruhusu uraia pacha. Ikiwa tayari umeshakuwa raia, basi utafuata tu zile taratibu za nchi husika, lakini pia hata ukiwa raia ni muhimu, lazima uwe umejisajili. Kwa mfano hapa Tanzania tuna mamlaka husika ambazo zinahusika na sanaa, lakini pia zinahusika kusimamia tasnia nzima ya muziki, burudani na michezo kwa ujumla. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao walishindwa kufanya show huko Ujerumani kwa sababu tu alikosa kibali cha kuruhusiwa kufanya kazi katika nchi husika. Na leo tena baada tu ya siku chache kuwa very frustrated na hiyo show yake, leo tena anazinguana maana wakataa waandishi wa habari, kitu ambacho kimetafsiriwa kama ni dharau, lakini kiuhalisia tangu awe na media, wasanii wote wa Wasafi interview zao nyingi huwa wanafanya na Wasafi Media, otherwise labda kuwe na press conference, lakini pia main content huwa wanapewa kuihosti Wasafi Media. Si kosa na si dhambi, lakini kuna umuhimu mkubwa sana wa kuzingatia na kuheshimu nafasi ya waandishi wa habari ambao aidha awe mdogo ama mkubwa, kwa sababu kwa michango yao pia wanafanya majina ya wasanii hawa kuwa makubwa zaidi. Maoni yako ni muhimu zaidi, unaacha comment hapo na kipi cha kushare nasi, basi andika kwenye ulimwengu wa comment. Haturuhusu matusi peke yake, ila mawazo yako yote yanarekodiwa. Hatua TV with you everywhere.